Toa. Jambo la pili, iqamu swala, watu wawe wanasimamisha swala vizuri. Wakisimamisha swala vizuri, imani itatoharika. Kwa nini tukaweka tukasema kwanza shirki? Kwa sababu shirki ni uchafu. Innama almushrikina najasu, kwa hakika yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu huyo ameingia kwenye uchafu. Kwa hiyo uchafu hauwezi kukaa katika hali ya kiimani, lazima uondoke uchafu. Na hii swala ikisimamishwa vizuri itafanya nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala ni ile ambayo mtu itamuondosha na machafu na yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala, je, tunaswali vizuri? Na swala ukiangalia ili iwe safi iwe na mambo mawili. Jambo la kwanza ndo hilo ambalo mnasaba wake umekuja kwa mambo mawili zaidi, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Haya mambo Mwenyezi Mungu ndo anaizungumza, hii ndo swala inavyokuwa. Na jambo jingine, inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, ile swala ambayo inoswaliwa kwa muumini kwa wakati wake. Hili jambo tumekuwa hatuna la kuswali swala kwa wakati wake, mpaka mtu amalize shughuli zake ndo anaswali. Mtu hawezi kufunga duka akenda akaswali mpaka amalize shughuli zake. Kuna wanaume wanaswali majumbani. Laitani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laitani kama sijaogopa haki za wanawake pamoja na watoto, ningelitia moto nyumba zote zile ambazo watu wanaswali majumbani mwao, wanaume wenye kuswali majumbani mwao. Kuna watu wanaswali majumbani kabisa, kuna watu wanaswali majumbani, kuna watu wanaswali swala za kinafiki. Swala za kinafiki zipi? Swala za kinafiki kwanza, vipindi viwili vinawapa shida. Inna athqala salati ala almunafiqina salati al-isha wa salatu al-fajr. Swala ambayo itakuwa nzito kwa wanafiki ni vipindi viwili, salati al-isha, salati al-isha kipindi hicho cha wakati wa swala la isha, vile vile wa salatu al-fajr. Mnafiki salati al-fajr haswali, anaswali saa 2, moja kasorobo, 12:30, ndo maisha yake yote hivyo ndo anavyoswali. Jua hicho chuma ndicho hicho kinaingia kwenye unafiki. Sema huyo ndiye. Mwingine siku zote anakuja lipa dhuhuri, sema chuma hicho. Je, tukiwa katika hali kama hii, wengine wanaswali Ramadhani hadi Ramadhani. Sasa hivi tutapata wageni wengi, watalii tutawaona. Ramadhani inakaribia hii, watalii tutawaona wengi wanajaa misikitini, wanaburura nguo zao mpaka nyuma huko tena hiyo wakisema ami hey, inamalizia mpaka nusu saa. Maana utafikiri wanapiga dufu ndani ya swala. Wapo hawa. Wapo hawa. Kwa hiyo suala la pili swala. Suala la pili swala, as-salatu imadu dini, swala ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama dini, yoyote atakayesimamisha hiyo swala amesimamisha dini yake. Waman tarakaha faqad hadama dini, atakayeacha amebomoa dini yake. Yoyote anayeswali ambaye haswali, tariku sala, maana tariku sala amelaaniwa katika hali zote, amelaaniwa. Laana 1000 zinamteremkia kwa kutwa mtu ambaye asiyeswali. Vipi mtu mambo yake anasema yatakuwa mazuri wakati kuswali haswali? Na swala yenyewe anaswali anavyotaka yeye. Kuna watu wezi ndani ya swala wanaswali mbio mbio ili wamalize waondoke. Sasa kuna wale ambao walokubalika hasa wakawa wanasimamisha swala kama Mwenyezi Mungu anavyotaka. Je, leo tuko wapi? Majumbani mwetu wake zetu wanasimamisha swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, waamuru ahlaka bisala, waamrishe watu wako kuswali, waamrishe watu wa ndani ya nyumba yako kuswali, uhakikishe kwamba watu wanaswali. Wastabiru alaiha, na wewe mwenyewe ubakie katika hiyo habari ya swala. La nasaluka rizqa, sisi hatumuombi mtu riziki bwana. Mwenyezi Mungu sio kwamba tutapoenda kuswali labda yeye anaingiza kitu. Nahnu narzuquka wala aqibati litaqwa. Mwenyezi Mungu anasema sisi ndio ambayo tunakuruzukuni nyinyi, wala aqibati litaqwa, na mwisho mwema utawafikia wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala inatia baraka ndani ya nyumba. Swala katika maisha yako unapata baraka. Swala unapata nuru unaposwali. Swala umejisalimisha na Mwenyezi Mungu. Swala ni moja katika nafasi ya dua. Mtu anayeswali ndio maana kashapeleka maombi. Swala ina nafasi ya dua. Swala tena ni katika dua kabisa kubwa sana. Swala ndio watu wakitaka katika shida zao waweke udhu, waswali raka mbili. Wakati una shida, una jambo lako, weka udhu, swali raka mbili, muone Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala ni mawasiliano baina mja na Mola wake. Leo mtu anakosa mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo inakuwa kazi kweli kweli. Je, tunasemaje kwenye swala? Tukiangalia leo tumefeli kwenye swala. Jambo la pili, swala.
Lina mambo mengi, linaweza likachambuliwa kwa hali nyingi, likenda mpaka sehemu kubwa. Lakini je, tuingie kwengine sasa kwenye sehemu ya tatu, ili tusiweze kukimbia katika hali na muda vile vile tuweze kuujali, lakini tukipate angalau chochote tumekusudiana. Kwa hiyo jambo la pili swala. Jambo la tatu ambalo litatengeneza watu imani zao, wahakikishe kwamba zile imani zitaweza kuingia ndani ya hali, basi moja kwa moja watu wajikubalishe vile vile kuwa wao ni wapenzi wa Qur'ani, kuwa sisi moja kwa moja ni wapenzi wa Qur'ani, tuwe tunakipenda kitabu chetu ambacho Allah katuletea. Na vile vile ndio maana Mwenyezi Mungu anasema nitakupeni ponyo kwa sababu ya kitabu hicho. Leo imekuwa sisi tuko tayari kusoma magazeti, tuko tayari kusoma magazeti. Magazeti leo yananunuliwa sana. Unakuta magazeti yananunuliwa sana, mtu anashindwa hata kusoma japo aya 5 kwa kutwa. Aya 5 pia anaziona nyingi, tena azichukulie na hali ya kazi, azifanyie kazi. Na aya moja unaweza ukaifanyia kazi hata miezi mitatu bado hujaimaliza kazi yake. Na leo sisi tunapita tu kama kasuku. Mtu ana sauti nzuri basi ananasa vizuri, basi akishakifunga pale pap, huyo anakwenda kule kule ilikomkataza Qur'ani kule kule, hodi hodi, nimekuja, hamjambo kidogo, nimekuja kidogo ndo angalieni, angaliane kidogo, binadamu sio tumeambiwa tupendane. Ala, ndio ilivyokuambia Qur'ani, kenda tafuta hawara, kenda tafuta hawara mtu kabisa. Hii ndo hali sasa. Unaona moja kwa moja Mwenyezi Mungu anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Tumeteremsha Qur'ani iwe ponyo, iwe ponyo kwa viumbe, subhanallah. Lakini viumbe maalumu, viumbe maalumu, si wote walokuwa wamepata imani itakuwa ponyo wao, na itakuwa imani itapata ponyo na wao wenyewe watapoa. Wala yazidu dhalimina ila khasara, hakitozidi chochote kwa madhalim isipokuwa hasara. Je, Qur'ani iko wapi? Na tunasema mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ulioteremshwa Qur'ani, tusome sana Qur'ani mwezi wa Ramadhani. Watu wanasoma sana Qur'ani. Hao wanasoma Qur'ani ndio wavunja jungu, walovunja jungu hao. Hao wasoma Qur'ani ndio atakaoagizia sikukuu yangu. Vipi sikukuu yangu vipi? Mpango mzima. Hambo sio na wasiwasi, wewe nirushie tigo tu. Jamaa anarusha tata. Kikiingia sema nishampelekea kitu, najua nakula sikukuu tu mimi. Utakula sikukuu na moto utakula. Sasa hali kama hizi lazima tukae tuwe na tahadhari. Jamani, tumesema kiasi ya mambo matano ambayo haya yatatupelekea kuifufua imani yetu. Kupendana, jambo ambalo sasa hivi la nne hilo tunamaliziana, kupendana, kwa sababu kwenye upande wa Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kwenye hadithi kudusi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ibadi, enyi waja wangu, anzalti kitabi, mmekichukua kitabu changu, taata akidamikum, mmekiweka chini ya nyayo zenu, warafatu dunia, na mkauinua ulimwengu, fasauka ruusikum, mkauweka juu ya vichwa vyenu, wala antum abrara, wala hamtakuwa watu wema, bal antum abidu dunia, nyie mtakuwa watumwa tu wa ulimwengu, midamu Qur'ani hamtaki kuitumia. Si ndio sisi sasa hivi tunaisoma tu lakini hatuitumii. Watumwa wa ulimwengu, tunatumwa mpaka na Marekani, tunatumwa mpaka na shetani, tunatumwa mpaka na nafsi zetu, tunatumwa mpaka na wake zetu waliokuwa hata dini wengine hawana. Kuendesha mbio mtu, kuendesha mbio mtu kuliko daladala. Nenda mjini, unakwenda mjini, ukirudi unajua nenda kwa mama kidogo kampelekee mayai, mbio mtu nenda peleka mayai, ukirudi unajua ile mama ushampelekea mayai, mmesahau vo. Umesahau nini tena mke wangu? Maana pale unamwabudu yule. Umesahau nini tena? Jasho linakutoka. Nini tena mke wangu? Mimi sipendi kukere, mkere Mungu tu wewe, usimkere huyo. Mkere Mungu tu. Huyo mwacha hivyo hivyo, maana mpenzi wako unampenda huyo. Unaona kazi, mimi sipendi kukere wewe bwana. Wewe bwana, wewe ndio beauty wangu wewe. Maana mahurlaini hakuna tena. Unahangaika na huyu mwanamke anakwenda chooni. Mahurlaini hakuna tena. Kama atakwenda chooni hapa kaliki. Hapa kaliki. Akikuachia kwapa tu hivi akakwambia mimi kutwa nzima sijaoga, hebu sikiliza kwapa hiyo. Hebu nuka nuka kidogo. Hebu sikiliza sikiliza kidogo. Hapa kaliki. Bala. Haya, wanadamu sote sema mavundo tu. Ukiwa mwanamume mavundo, ukiwa mwanamke mavundo. Lakini je, tujitoharishe na nini? Tujitoharishe, tukae kwenye ibada vizuri, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la mwisho tunasema kupendana. Kupendana. Matano, lakini tutafanya manne leo. Kupendana, hatupendani. Hili jambo litatupelekea la yu'minu ahadukum, hata hawezi kuamini mmoja wenu La tadkhulul jannata hata tu'minu wala tu'minu hata tahabbu, hamtaweza kuingia peponi mpaka muamini na hamtaweza kuamini mpaka mpendane. Sasa hili suala ndio maana ukaona imani haiji kwa sababu watu hawapendani. Hatupendani mabwana, tupendane. Na tukizungumza kupendana watu wanasema mwanamume mwenzio utanipenda vipi? Ndio atakupenda, kwani wewe unaona tabu gani kupendwa kwa ajili ya Mungu? Watu wamezoea kupendana kiushoga, wagusane makalio ndio alokuwepo. Hey, unamkuta mtu mzee sokoni kwa anaguswa makalio, mzee muhuni kama ni tena. Ramadhani yote inokuja hiyo watu utaona Ramadhani wanagusana, ngoja tuftari, usinguse kwanza mpaka tuftari. Yani watu wamekuwa wahuni kupita mpaka, watu wamekuwa wahuni kupita mpaka. Kupendana, jirani yako mpende, muumini mwenzio mpende. Watu tukishaonyeshana upendo, wale hata wale makafiri watajua kwamba hii ni dini ya haki. Lakini leo si Waislamu kwa Waislamu tunapigana vita, hatupendani. Lazima tunatakiwa tupendane, lazima tupendane. Na kama tutapendana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo atakapofungua milango yake ya baraka, na ndio utakapoona kheri inakuja. Lakini leo ndugu kwa ndugu hawapendani tena, wana udugu wa udamu, alafu wana udugu wa imani, bado watu unakuta hawapendani. Leo unakuta kesi za kuwa watu hawapendani ziko nyingi. Mtu hapendani na mkewe, yule mkewe alomuoa.